Katika hiki kipindi changu, na ni kipindi ambacho tunaongelea kuhusu mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika jamii. Lakini kabla sijaendelea, ningekuomba sana ubonyeze kitufe chekundu hicho uweze kusubscribe ili siku nyingine nikiweza kutuma video uipate. Leo nataka kuongelea kuhusu Mario. Mario hawa ni wanaume mabraza men wanaopenda kujipamba, waonekane vizuri, na sikatai kuonekana vizuri sio vibaya, ni jambo zuri na jema, na ndivyo unavyotakiwa uwe. Lakini tatizo langu ni pale ambapo wanatumia muonekano kama kitega uchumi. Binadamu ukifikia hatua hiyo, hasa kwa mtoto wa kiume, inakuwa ni hatari kwa ustawi wa jamii, maendeleo ya kitaifa, yani inakuwa ni hatari, ni hatari ambayo haiwezi kuvumilika. Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo mimi nataka kulisema kwa leo, ni kama ushauri kwa dada zangu mnaonisikiliza. Hawa watu wapo kwa sababu nyinyi mmewafanya wawepo. Mtoto wa kiume yeye anapenda muonekano. Tukianza kuchambua upande wa mwanamume na mwanamke, mtoto wa kiume anapenda muonekano. Muonekano ndo unaovutia kwanza kwa mtoto wa kiume. Lakini kija kwa mtoto wa kike anapenda vitu viwili au vitatu. Kama sio muonekano, pesa au tabia. Kwa hiyo uwe na vitu aidha vitu vitatu: tabia, muonekano, pesa. Pesa lakini ndo inashika yote. Sasa hawa malio wakikosa pesa atakimbilia kwenye muonekano, na huko kwenye muonekano ndiko ambako kuna muonekano. Sometime unaweza ukaadaa mtu. Akina dada wengi wanaadaika kwa kumwangalia mtu muonekano wake, anaonekana kama ana pesa. Kwa hiyo malio wanajua kwamba ni mkao gani akae ili aweze kumnasa anayemtaka. Kwa hiyo njia pekee na ushauri wangu ambao naweza nikawashauri akina dada mnaonisikiliza ni hivi: baneni hiyo miguu, bana hiyo miguu, mjue mtu. Sio vibaya ukamtambua na ukamuuliza maswali mawili matatu. Unaishije? Unaishi wapi? Unakula vipi? Sio kwamba unamchunguza mtu, ni vitu vya kawaida, ndo maisha, ndo tunavyoishi. Yaani kula lazima unakula vipi, unakaa wapi, lazima uulize maswali kama hayo. Sasa ukiwa na aibu kwamba nitaonekana unamfuatilia fuatilia mtu, mbona yeye kakufuatilia? Wewe kumuuliza maswali na kutaka kujua kuhusu yeye, kwa nini unaona aibu? Yeye hajaona aibu kukufuatilia wewe na kukuchimba na mpaka akakupata. Kwa hiyo ninachotaka kuwashauri dada zangu, kabla mjakimbilia mambo, jaribuni kuyachunguza. Hii sio dunia ya kusema kwamba oh, umemwona mwanaume yule akiongozana na mimi, he, sijui kumwangalia mwanaume jinsi ya kuongozana na wewe, watu watakavyokusifia havitokufanya, havitokupeleka popote katika dunia ya sasa hivi. Sura ya mwingine unataka kuitumia wewe, itakusaidia nini? Sura yake wewe itakusaidia nini? Ndio maana wadada wengi bwana wanalia sana, wanalia sana. Sometimes unaweza ukawashauri ila tunashindwa tuwaambieje. Labda tu Mungu mwenyewe aingilie kati aweze kuang'amua vichwa vyao waweze kuona na waweze kutambua. Kama upo kibiashara, fanya biashara, lakini kama upo kwa ajili ya maisha, hebu fuata utaratibu wa maisha unasemaje. Hilo ndo ninaloweza kukushauri. Fuata utaratibu wa kimaisha unasemaje. Maana unaweza ukajikuta kwamba unachezewa chezewa kwa sababu yeye mwenyewe labda hujijui malengo yako ni yepi, watu wakuone au ni yepi yepi hasa. Kwanza jua malengo yako katika Hapa duniani malengo yako ni yepi na una malengo gani mbeleni katika maisha yako. Ukishavijua hivyo vitu hutobabaika. Na nyie watoto wa kiume mnaowageuza watoto wa kike kama kitega uchumi, hakuna ujinga ambao unaweza ukaufanya mtoto wa kiume kama utashindwa, kama kushindwa kumlinda mtoto wa kike. Mungu amekupeni hao watoto wa kike muwalinde. Watoto wa kike nguvu yao inakutegemea wewe. Sasa wewe ambaye ndio ukuta, wewe ambaye ndio mlinzi, ukitumika vibaya na kuwazuru watu ambao umepewa dhamana na Mungu kuwalinda, unalo la kujibu. Unalo la kujibu. Huo ni ushauri wangu tu.